Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wetu Bwana Mwakyembe kwa kukubali kutufungulia shughuli hii ya leo. Na shughuli ya leo Clouds imekuwa kwenye upande wa digital kwa miaka mingi kidogo, lakini ndani ya drawing board tuliona wazi kabisa kwamba tunahitaji hata sisi kuwafungulia milango watu wengine ambao hawako kwenye digital. Lakini tuliona vile vile ni vizuri tukianza kwenye wasomi kama chuo kikuu kusudi wao wawe kama mabalozi. Dunia imebadilika sana sasa hivi, kila kitu kinachofanyika kinafanyika digital, whether ni afya, whether ni maendeleo ya kawaida, whether ni broadcasting, kama wewe mtu ambaye kwenye broadcasting. Kwa hiyo digital world imechange sana, na speed ya digital inavyokwenda, kama sisi tusiposhirikiana na wadau wengine, inamaanisha tutakuwa wachoyo kutokana kutoa nafasi za watu kukaa kuangalia. Kwa hiyo tukaona tuwashirikishe broadcasters ambao wao ni wana play part kubwa, pamoja na watu ambao wanatengeneza miundombinu ya kuweza kusupply content kwenye swala la broadcasting.
Ni mmezingatia nini hasa na kipi hasa ambacho mmeona kwamba kinaweza kikabadilisha mpaka mkaamua kuanzisha jukwaa hili la BDF?
Kama navyosema, ulimwengu wa digital unabadilika sana. Kwa hiyo kama sisi tusipokuwa tayari na Watanzania tusipokuwa tayari na mabadiliko ya digital, nchi nyingine wanaenda paperless sasa hivi, hamna swala la karatasi, hamna nini, kila kitu kiko online, kila kitu kiko. Kwa tukaona ni kwa nini sisi tusiwe pioneer wa kusema kwamba kwa nini sisi Watanzania wote sasa wapate nafasi ya kuelewa mabadiliko haya yako wapi, ndani ya miaka miwili mitatu inayokuja mbele, labda kutakuwa kuna vitu gani vinavyobadilika. Zinakuja 5G sasa hivi. Ukishakuwa na 5G inamaanisha kutakuwa kuna maendeleo mengi sana yanayohusiana na mambo mengine ambayo yatahitaji technology itahitajika zaidi. Kwa tukaona ni lazima sisi tuwe kama tulivyokuwa pioneer kwenye mambo mengi, tukaona kwa nini sisi tusitoe nafasi hiyo sasa tuseme.
Mmeanzia Dar es Salaam.
Ya, tumeanza Dar es Salaam, lakini kutokana na vile vile na support ya serikali, nafikiria hii ilikuwa ni mwanzo tu, na tulisema tuanze kidogo at least, unajua wanasema usipoanza utaanza. Unaona, kwa hiyo kwa huu udogo ambao tumeanza na wasomi wetu wa chuo kikuu ambao wengi unaona wazi kabisa wamehamasika na kuona, na wengi kwa sababu wanajua swala la digital, wanafunzi wanajua mambo ya digital. Kwa hiyo ni rahisi wao kuwa ambassadors sasa wa kuweza ku spread zaidi masuala ya teknolojia mambo yanaendelea.
Kuna
Open up our minds na kujaribu kwa kiasi kikubwa sana watu kujifunza, kusoma. Nafikiria mitandao vijana wengi wanatumia mitandao sasa hivi kwa mambo ambayo mara nyingine yanaweza yasifai, lakini kama watu wakiwa wanatumia mitandao hivyo hivyo wanavyotumia kwenye mambo mengine, wakayatumia kwenye maendeleo, wakaanza ku research, wakakaa waangalie, kuna mabadiliko mengi kwenye kilimo. Siku hizi watu wanalima kisayansi kabisa, watu sio tena mambo ya kutegemea sijui jua, mwezi. Wanalima wakijua wazi kabisa wakati gani wa kupanda, wakati gani wa kuvuna, wakati gani wa kuuza mazao. Sasa hivi kuna interlinking za website mengi tu ya kuuza mazao online. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo nafikiria vijana wetu wa Kitanzania wa 2019 wangeanza kujikita, waondoke kwenye malumbano, mara nyingine inasikitisha malumbano kwenye mitandao badala ya kuwa na mambo ya maana.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.